Naitwa Mwalimu Hamisi, ni kocha wa Chipuputa Star au wakilishi wa Nanyumbu. Tunashukuru Mungu kwa matokeo tuliyopata, maana yake tumeweza kuchukua ubingwa wa mkoa. Siri ya mafanikio ni kujituma, lakini pia asilimia 90 ya hao wasichana ni wanafunzi ambao huwa tunashiriki nao kwenye mashindano ya UMISETA. Kwa hiyo maana yake kupitia matokeo haya yamewapa hamasa zaidi kwa ajili ya kwenda kwenye mashindano yanayokuja ya UMISETA ngazi ya mkoa. Uimara wetu hasa ni kujituma, lakini pia namna tunavyowapa maelekezo na namna vile walivyokuwa wanayafuatilia maelekezo yetu.
Sasa mmekuwa mabingwa mkoa, nini kinachoendelea?
Kinachoendelea tunasubiri utaratibu, maana yake tuliambiwa kwamba atakayeshinda ataendelea na mashindano mbele kwa ajili ya kutafuta nafasi ya kuendelea na mashindano ikiwemo daraja la kwanza ama kutafuta nafasi ya kuingia ligi kuu ya wasichana.
Naweza kuitwa Hamida Yusufu Mapendano na kwa shuleni kule wanaita sana Mapendano. Na nimesimama hapa kwa niaba ya timu yangu na nimesimama kama ni captain wa timu. Kwa leo mpira wa leo tumeona uko vizuri sana na tumeweza kupata goli 4-1 lao. Na kipindi cha kwanza walituweza sana, ila kipindi cha pili tumeweza kwa control na tumeweza kupata ushindi.
Unafikiri ubora ulikuwa wapi kwa timu pinzani?
Ubora ulikuwepo katika, yani wafungaji kule mbele walikuwa wanatushambulia sana kuliko ni mabeki, wale hawana mabeki.
Mlipotoka kipindi cha kwanza kuelekea kipindi cha pili, mliporudi mrudi kwa kasi. Unafikiri mlisoma kivipi mchezo?
Tuliweza kuwadhibiti kwa sababu tulijua kusema ni wale hawana mabeki na sisi mabeki wetu wako na mbele kule kama tulivyokawepo tunaweza kuwa control na tumeweza kupata ushindi, ndio kama hivyo tulivyotoka tumewazidi kuwafunga 4-1 lao.
Naitwa Mariam Chawembo, mkuu wa wilaya Nanyumbu, lakini ndo mlezi mkuu wa Nanyumbu Queens. Kwanza nimefurahi kwa timu yangu kushinda. La kwanza sina mashaka kwa sababu progress ya timu unaiona toka mwanzo. Toka tulivyoanza mashindano mpaka wakaenda nusu fainali Masasi na leo fainali, tukajua tunashinda. Mimi niwapongeze sana watoto wangu, lakini kwa ushindi huu na kwa kipaji tulichokiona kabla ya kuja fainali, tukasema sasa tunaanza taratibu za kuwarasimisha rasmi waende kwenye mashindano waliokuwa sawa sawa kama timu. Nadhani mkoa itakubaliana na mimi kuwa Nanyumbu Queens ndio itabeba mkoa kama timu ya mkoa. Kwa hiyo tunaanza kuisajili vizuri na kuitafutia sponsor wazuri ili mradi timu yetu iweze kwenda mbele.
Pengine plani za wilaya zikoje?
Plani kwa wilaya kwenye timu za wanawake kwa tuna timu mbili. Kuna hii Nanyumbu Queens na tuna timu ya Mangaka, tuna timu mbili kwa mchezo wa wanawake. Sasa tunavyoona inawezekana kama hamna kipaji kimoja muangalie kipaji kingine. Kama timu ya wanaume imefeli basi tuongeze nguvu kwenye wanawake ambao pengine tunaona wanafanya vizuri.
Pamphlet Mlimbila, kocha mkuu timu ya TARI Naliendele Queens. Cha kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kiukweli kucheza fainali ya leo kwa mara yetu ya kwanza kama TARI Naliendele Queens. Tumecheza vizuri lakini matokeo hayakuwa vizuri upande wetu. Kubwa nawatakia sana kila laheri wapinzani wetu ambao wameweza kushinda leo, na sisi ni waahidi tu wanamtwara tutajipanga tena, tutarudi tena kwa nguvu mpya. Tunaomba tu Mwenyezi Mungu aendelee kutuimarisha, tupe afya njema, mwakani tutakuja tena vipya. Kilichokuja kuamua leo ni ubora wa wachezaji mmoja mmoja kwa wenzetu kiukweli. Walikuwa na wachezaji ambao kidogo ubora wao ulikuwa umezidi, wanacheza vizuri, kitu ambacho ni kizuri kwa kuwa kwenye timu. Kwa hiyo na sisi tutajipanga kwa kipindi kijacho tufanye usajili ulio bora, tutoke kabisa ikiwezekana nje ya mkoa, kitu ambacho kwa TARI Naliendele kinawezekana kabisa. Kwa hiyo issue tu ni kujipanga tena. Yes.
Majina naitwa Janet Stefano Petro.
Kapteni, leo mmepoteza mchezo wa fainali. Shida ni nini?
Hakuna shida, wenzetu walituzidi.
Umewazidi kwenye upande gani? Tumeona nyinyi mlikuwa mnatoa dozi 9 6. Nini changamoto haswa leo? Wapi mlizidiwa?
Hawa masheka wako vizuri, wanakimbia, sisi wametuzidi mbio. Mabeki wetu wana mbio sana.
Naitwa Mwalimu Barnaba Bushiri, na kaimu katibu wilaya ya Mtwara, lakini pia msimamizi wa kituo, lakini hapa nipo kama mwakilishi wa chama cha mpira mkoa wa Mtwara. Kipekee kabisa tunashukuru mashindano yameenda salama na leo tumempata bingwa wa mkoa wa Mtwara kwa ligi ya wanawake mpira wa miguu Chipuputa Queens ambao wanawakilisha wilaya ya Nanyumbu. Kipekee kama chama cha mpira mkoa wa Mtwara Mtwarefa tunashukuru sana kupata mabingwa ambao ni hiyo Chipuputa Queens, na ligi hii ni ya wanawake ngazi ya mkoa, lakini pia ipo zawadi. Zawadi ni shilingi milioni 1 ambayo itatoka Baada ya timu kujiandaa kwenda kwenye maandalizi ya ligi ya kanda au mabingwa wa mikoa. Kwa hiyo zawadi hii itatoka pale tu ambapo timu itakuwa inajiandaa kwenda kwenye ligi ya mabingwa wa mikoa, ndiyo chama cha mkoa kitakabidhi hiyo zawadi ili wajiandae vizuri kwenda kwenye mashindano hayo. Kwa hiyo tunashukuru sana chama cha mpira wilaya ya Mtwara, chama cha mpira wilaya ya Nanyumbu, Masasi na Newala ambao walitoa timu kushiriki kwenye ligi hii. Sisi kama chama mkoa tunawashukuru sana, pia tunawashukuru waandishi wa habari ambao mmejumuika nasi. Tunawashukuru pia wale wote ambao wamejumuika kwenye mechi hizi kuangalia vipaji vya mabinti zetu kucheza hii ligi ya wanawake.